Kituo cha yatima kwenda kufanya tendo la huruma kwa watoto wetu, tukiwafundisha wengine kwamba wale watoto walistahili kuishi na wazazi wao. Wengine wako pale ni kwa sababu ya maisha wazazi wao, wengine kufungwa bila utaratibu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, niwapongeze wanawake wote. Naomba nitambue uwakilishi wa wanawake kutoka Sumbawanga mjini, nyosheni mkono popote mlipo. Asante sana. Naomba nitambue uwakilishi wa wanawake kutoka jimbo la Nkasi Kusini, mikono juu. Asanteni sana, mnasimama wawaone kwamba Nkasi Kusini kuchele, si ndio jamani? Safi sana, asante sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, naomba utambue uwepo wa baadhi ya wanawake waliowakilisha jimbo la Kwela, naomba mnyoshe mikono juu. Asante sana, asante sana. Sasa kwa sababu ya muda, naomba makamanda wangu mkaketi, ninawashukuru sana. Lakini makamu mwenyekiti, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa baraza la wanawake, niliwaalika pia vijana wangu. Makamanda wangu wa baraza la vijana, naomba msimame mpunge mkono wawaone. Asante sana. Ilipo BAWACHA na BAVICHA ipo na BAZECHA ipo. Sisi Chadema tunaamini chama katika mabaraza. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa sababu wanawake sisi tulianza kwa kufanya tendo la huruma pale Katandala, Sumbawanga mjini, na tukatoa kile tulichokuwa nacho. Leo tunatengeneza mazingira ya kuambia Watanzania hii siku ya wanawake ambayo maadhimisho yake huanza tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 8 kila mwaka. Tumeona kabla ya kilele cha wanawake wa Chadema tutakifanya Dar es Salaam tarehe 8 mwaka huu. Nikaona siwezi kwenda Dar kuazimisha maadhimisho ya wanawake. Kuna wanawake walionichagua wana uwezo wa kwenda Dar es Salaam, hivyo tuazimishe kwenye mkoa wetu kabla ya kwenda Dar es Salaam. Niwashukuru wanawake wote. Lakini kuna viongozi ambao walisaulika. Katibu mwenezi kutoka jimbo la Nkasi Kusini, naomba popote ulipo tafadhali upunge mkono. Katibu mwenezi, asante sana kamanda, asante sana. Karibu Kilando, karibu Nkasi Kaskazini. Ndugu na wananchi wa Kilando, kwanza niwaambie chakula kipo, tuliona tumalize kwanza mkutano, na chakula kitatolewa kwa watu wote mliopo hapa. Chakula kipo cha kutosha, kwa sababu leo ni siku ya wanawake, tunafanya mambo yetu hapa, na wala msiwe na wasiwasi na kusakata rumba ni mpaka majogoo. Leo ni siku ya wanawake. Peoples! Ndugu zangu, wana wa Kilando na Itete, wana wa Kabwe, wana wa Korongwe, wana wa Namanyere, wana wa Sumbawanga mjini, makao makuu ya mkoa wetu wa Rukwa, karibuni sana kwenye jimbo letu. Makamu mwenyekiti, nimesikia wanaongea ongea hivi, wanasema Aida, sijui nani kasema. Mheshimiwa mwenyekiti, mambo ya Chadema yanazungumzwa kwenye chama, mambo ya chumbani yanasemwa chumbani. Kwa hiyo waambieni wapambe, mimi Aida niko imara, I'm a strong woman, siogopi kitu chochote. Na wasubiri wote twende nao. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nitataja mambo machache kwa sababu ya muda. Kuna mzee wangu mmoja nilisema ni mheshimu kwa sababu amestaafu, lakini nimeona hataki kustaafu, na wenzake wanasema Aida hajafanya chochote. Sitatumia muda wangu vibaya, ila nitamkumbusha kama hana macho atazame, si ndio jamani?
Ilikuwa 45% kwenye wilaya nzima. Leo nazungumza ni 79%. Mwanamke nimefanya hayo mambo ndani ya miaka 4. Wanataka kitu gani? Ukienda mamlaka ya mji mdogo Namanyere, miaka 60 waliongoza CCM, upatikanaji wa maji Namanyere ilikuwa 15%. Ndani ya miaka 4 leo tuna 49%. Wao wanazungumza nini juu ya Aida? Ndugu zangu wa Tanzania, kwenye eneo la nishati peke yake, upande wa umeme peke yake, miaka 60 na ya uhuru, wabunge walikuwa Chama cha Mapinduzi, upatikanaji wa umeme ilikuwa ni 51%. Leo upatikanaji wa umeme kwenye vijiji, kwenye jimbo langu ni 92.3%. Wanapozungumza waambieni Aida sio level yenu, mkaoge kisha mrudi kuzungumza nao. Wasicheze na mimi hata kidogo. Niliwaambia sikubipu kugombea, nilijua nafasi yangu nayoiomba kwenu. Upande wa elimu, wakati naingia kulikuwa kata ambazo hazina sekondari. Zilikuwa hazina sekondari, na niliwaambia kama mliandika ilani kwa kujitekenya, nimekuja kuwafundisha namna ya kutekeleza ilani yenu wenyewe. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ndani ya miaka 4 tumepata shule mpya za sekondari zenye viwango, sekondari 6 kwenye kata ambazo zilikuwa hazina sekondari. Walisema mkimchagua Aida maendeleo hayatakuja. Ngoja niwakumbushe hawa watu, fedha zinazokuja za maendeleo sio za CCM, sio za baba zao, ni fedha za walipa kodi, hasa Chadema ndio walipa kodi waaminifu. CCM ni wakimbiaji, hawalipi kodi, wanatumia kigezo cha CCM. Ndugu zangu, nyinyi mnajua kwenye jimbo letu kulikuwa maeneo hayajawahi kupata barabara toka nchi imepata uhuru, na uongozi ulikuwa wa CCM. Serikali yao, rais wao, waziri mkuu wao, wabunge wenyewe hawakujenga barabara. Watu wa Mkinga wanajua barabara ya kutoka Kipili kwenda Mkinga imetekelezwa ndani ya miaka yangu 4, na bado nimewambia wapeleke fedha warekebishe ile barabara. Ukitoka hapo nenda kata Mkwamba ambayo ilikuwa inaongoza kwa mapato, waliwasaulisha wakawa mwisho kwenye maendeleo. Nilivyoingia tu makamu mwenyekiti, nimepeleka fedha milioni 610 kuifungua kata ya Mkwamba pamoja na kata ya Kasu. Ukiacha hayo, ni kwa sababu ya muda, ningewaeleza mengi. Leo nimekuja kuambia wanawake. Nilisema siku zote serikali ya CCM ina uwezo wa kumfanya mwanamke wa Kitanzania akaacha kubeba mizigo kama anasafiri siku ya kwenda kujifungua. Na hilo jambo lilikuwa linawezekana. Huwezi kutenga fedha ya kununua V8 ya jua kali mzururaji ambaye hakuchaguliwa ukashindwa kununua madishi ya wanawake wanaokwenda kujifungua. Na hiyo inahitaji dhamira ya dhati ya kiongozi aliyopo madarakani. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kwa sababu leo ni maadhimisho ya wanawake. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, naongea leo hii siku muhimu, tarehe 4 kwenye viwanja hivi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, alikuja mdogo wangu kiongozi wetu, alisimama hapo wakati ziwa limefungwa, akaniambia dada yangu na kusindikiza kilani. Anaitwa Dionizi Kipanya, akawaambia kipindi hiki hatuli nyama wala samaki, matembele mbele kwa mbele. Kipanya ametekwa. Wanawake leo tunamwambia Dr. Samia Suluhu Hassan, wewe ni mwanamke, wewe ni mama, Kipanya yuko wapi? Kipanya amekwenda wapi? Kipanya kama alikuwa mwizi, tuambieni kituo gani cha polisi yupo? Kama Kipanya alitenda kosa la jinai, tuambieni yuko gereza gani tukamuone.
Dr. Samia, tunakwambia kwa sababu ya mamlaka yako kama amiri jeshi mkuu. Sisi wanawake wa Rukwa tunasema tumechoka kulia watoto wetu kutekwa kila siku, watoto wa Chadema. Kwa nini watoto wa Chadema kila siku? Uchungu uliousikia siku unamzaa Abduli ndio uchungu aliousikia mamake Dionizi Kipanya. Wote tuna maumivu. Kama ni upelelezi, tuambieni upelelezi umefikia wapi. Na kama Dionizi ameuawa, wanawake wa Rukwa tunataka kujua ni wapi ndugu yetu amezikwa, ili tuende tukamstiri ndugu yetu. Mambo haya tunazungumza leo, tunamwambia kwa sababu ana mamlaka. Hatuna bunduki sisi wanawake wa Chadema, hatuna mabamu sisi, tuna midomo ya kusema, lakini Mungu tunayemwabudu ni mmoja. Hata ukiwa unatembelea helikopta, kuna siku pua yako imetazama chini. Tutalala sote. Najua hili jambo linaendelea. Tunahitaji kufahamu leo, kama nchi nyingine kuna Boko Haram, tuambieni watekaji wa Tanzania wanaitwa nani? Haiwezekani wasijulikane miaka 60 na. Mbona kama kuna shida Chadema mnatuambia mnaweza kufuatilia. Kwa nini hamjajua mpaka leo Dionizi Kipanya yuko wapi? Alisimama kwenye viwanja hivi akawaambia anachosema mbunge, kufunga ziwa miezi mitatu sio suluhisho la kuongeza samaki. Akawaambia watu wa Kirando, sasa ni muda wa kula matembele mbele kwa mbele, kwa sababu CCM wameamua mle matembele mbele kwa mbele. Leo Dionizi hayupo. Wanawake wa Chadema tunakuambia na kukuomba Mheshimiwa Rais, wewe ni mama, tunaazimisha kipindi hiki cha mwanamke. Simama uonyeshe utofauti, huruma ya mwanamke ionyeshe kwenye uzazi wa mwanamke mwenzio anayelia leo juu ya mwanaye Dionizi Kipanya. Sizungumzi kwa sababu na kuchukia. Kama kuna watu wanakuhujumu, wewe ni rais, watafute wanaokuhujumu waondoe kwenye kabineti yako. Tunahitaji kujua watoto wetu, waume zetu. Kipanya alikuwa baba, alikuwa mume wa mtu. Kipanya alikuwa kiongozi wa Sumbawanga mjini. Kipanya alikuwa msaidizi wangu wa mambo ya kisiasa. Tunahitaji kumuona Kipanya wetu, aidha akiwa hai au amekufa. Ni kazi yako kama amiri jeshi mkuu, na utuambie swala la utekaji mwisho lini? Vijana wetu kutekwa mwisho lini? Wanawake, niwaambie, ni mengi yanasemwa. Mimi ni mbunge wenu mliyenichagua. Baba zangu mko hapa. Familia yoyote yenye maendeleo inahitaji amani, inahitaji uhuru. Katiba yetu ya nchi kwenye ibara ya 8 imesema mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi. Leo hata CCM kama hata mshipa wa aibu umekatwa hivi, mkiona umati huu mnaweza mkamwambia nani mlishinda hata kitongoji kimoja, hata kijiji kimoja? Hivi Kirando na Itete CCM mnashindia wapi? Hivi hamuoni aibu? Makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amesema anahitaji uchaguzi wa huru na haki. Uchaguzi pekee ambao tungempima rais wetu ni uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, kama kuna uhuni umefanyika basi huu ni wa kiwango cha lami. 2019 walisema Chadema hawajui kusoma na kuandika. 2024 wamesema Chadema hawajadhaminiwa na chama cha siasa. Sasa sijui waliendaje kufika mpaka kupata barua. Lakini hata wale wachache waliopita kwenye tundu la sindano kama mimi Aida, wametangazwa makamu mwenyekiti jioni, wakapakwa poda, majina yakabandikwa, asubuhi wakakuta wale walioshindwa ndio wamebandika wameshinda. Nawaambia CCM, haya mnayofanya hatuambii tunawawazia nini, hatuambii leo, lakini sisi tulioibiwa tunaonekana tumeshinda, na mlioiba mnaonekana wahuni, hamna amani na mlioyafanya. Na sisi maisha yanasonga tu. Habari ya kwamba Aida, oh, sijui Watagombea au wagombei, mimi nimelelewa na chama na misingi ya chama changu. Ili uje ugombee kuna utaratibu, na nyinyi wananchi niwaambie, achaneni nao wahuni. Tukisema tunaingia, tutasema tunafanyaje? Na tukisema hatuingii, tutaambia namna gani ya kuwazuia, kuwafundisha namna ya kuheshimu haki za wananchi. Tutawafundisha siku hiyo. Hatuambii ni kanuni gani, hatuambii ni njia gani, lakini time will tell. Mtaona nini tunataka kufanya. Ndugu zangu wana Kilando na Itete, wengine tutakutana ukumbini leo, ila mimi nitarudi kufanya mkutano wa kwangu. Wakati bunge linaendelea, chama kikiwa kimetoa mwongozo na utaratibu, nitarudi kwenu mabosi wangu, ili niitwe mbunge, ili niitwe mheshimiwa mbunge. Wapo walioniheshimisha na waheshimiwa wangu ni nyinyi watu wa Nkasi Kaskazini. Niwaambie sitawaangusha, mlipo nipo. Maamuzi yetu ni ya pamoja, tutapambana pamoja. Kama ni kulala njaa tutalala pamoja, kama ni kulia tutalia pamoja. Pamoja na mateso yote, niwaambie CCM mimi sina bei, mimi sina bei. Na wale mlioenda kuwadanganya watu wa Kabwe mkasababisha watu wakapata pressure. Yaani mkaamua, makamu mwenyekiti waliamua kupiga kidedea CCM. Wakawaambia watu wa Kabwe, mliyekuwa mnajivunia Aida amerudi CCM. Sasa mimi niko Dodoma, nikaanza kupokea simu nyingi, wananchi wangu wanalia, wanasema Aida umetutenda nini? Nikamwambia kuhusu nini? Mbona CCM wanasherehekea kwamba umeenda CCM? Niwaambie CCM, sijawahi kuwa CCM. Nimezaliwa, nimekulia Chadema. Hivi nilivyo ni damu ya Chadema. People! Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe bosi wetu, makamu mwenyekiti Peoples. Wakati makamu mwenyekiti anakuja, niwaambie wanajitapa kuhusu skimu ya pale Katongolo. Hawajui njia nilizopitia kupata ile skimu. Waambieni wanyamaze, wasidandie gari kwa mbele, watapata mtama. Karibu sana makamu mwenyekiti.
Ndugu zangu wana wa Nkasi, ndugu zangu.